Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, wanasayansi wa karne ya 20 na 21 ambayo inasemwa ndiyo karne ya science na teknolojia na teknohama yake, wamejaribu kukifanyia utafiti, uchunguzi, majaribio kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, ili wapate kuona, wapate kujua, wapate kufahamu ya kwamba kweli Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kweli Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wametumia teknolojia hizi za kisasa za karne ya 20 na 21 katika kuichunguza ile Qur'ani. Wametumia kipimo kinachoitwa radio carbon. Ni miongoni mwa vipimo vya kisasa vya karne ya 20 na 21. Kipimo hiki kinatumika katika kujua umri wa kitu kama vile mfupa au jiwe au mti, kwamba una umri gani na ulikuwepo katika wakati gani. Ni kipimo ambacho kinatumika katika kupimia maada, katika kujua umri wake, ukale wake, kutokana na ile gesi yake ya ukaa iliyopo ndani yake, kwa sababu maada yoyote ile inajengwa na vitu vikuu vitatu. Inajengwa kutokana na oxygen na hydrogen na carbon. Wakitaka kujua kwamba mti huu una umri gani, wanapima ile kaboni yake. Jiwe hili lina umri gani, wanapima ile kaboni yake. Mfupa huu una umri gani, wanapima ile kaboni yake. Ngozi hii ina umri gani, wanapima ile kaboni yake. Pia wametumia kompyuta katika program inayoitwa scanning programming katika kuifanyia utafiti kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Wakaja wakagundua ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho Mwenye kitabu chake amekiwekea ulinzi wa hali ya juu kabisa, ili kuwazuia wanadamu wasiweze ndani ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim wasiweze kuingiza hata herufi moja au kutoa hata herufi moja. Wamekuja kugundua ya kwamba moja katika namna ya ulinzi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka katika kukiwekea kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, kwamba ametumia fani ya kiilmu ya kimahesabu katika kuiandika kwake ile Qur'ani na kuihifadhi kwake ile Qur'ani na kuipangilia kwake ile Qur'ani. Imetumika fani ya kiilmu ya kimahesabu. Ni kitabu ambacho ulinzi wake si wa aina moja. Ulinzi uliowekwa ndani ya Qur'ani ni wa aina nyingi na ni wa hali ya juu kabisa. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 9 anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna, hakika sisi ndiyo tuliyokiteremsha kitabu hiki. Alafu akarudia tena akasema nahnu. Maana yake hii nahnu ya pili inakuwa ndio sisi bwana, hakuna wengine, kama wapo tuonyesheni. Amezungumza kwa vishindo, inna, hakika sisi, alafu ameleta kwa taukidi na ile nuni jamo, nahnu ndiyo sisi bwana, hakuna wengine, kama wapo tuonyesheni. Nazzalna dhikra, hakika sisi ndiyo tuliyeteremsha mawaidha haya. Wa inna lahu, na hakika sisi katika mawaidha haya la hafidhuna, ni wenye kuyalinda. Hakuna atakayeweza kuyaharibu, hakuna atakayeweza kuyapotosha. Sisi ndiyo tuliyoteremsha na sisi ndiyo tutakayoyalinda, ndiyo tunayoyalinda. Na akasema katika sura ya 41 surati Fussilat aya 42, la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Maana yake hautopatikana wakati wala muda wala zama wala watu wakaja kuinyoshea kidole ile Qur'ani, wakasema jambo fulani lililosemwa na Qur'ani karne ya 7 si sahihi. Jambo kama hilo halijawahi kutokea na halijatokea na halitotokea mpaka ulimwengu huu unamalizika. Wamekuja kugundua ya kwamba moja katika namna ya ulinzi uliowekwa kwenye Qur'ani, ametumia fani ya kiilmu ya kimahesabu ya hali ya juu kabisa katika kuiandika ile Qur'ani, kuipangilia ile Qur'ani na kuihifadhi ile Qur'ani, bimaana kuitunza ile Qur'ani. Mtu katika kuisoma kwake ile Qur'ani atakuja kuona yeye mwenyewe kwa macho yake mawili na akili yake na moyo wake na utashi wake na ule ubinadamu wake, atakuja kukubali ya kwamba kitabu hiki hakika ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Atakuja kukubali ya kwamba hakika Qur'ani ni muujiza wa miujiza, ni muujiza uliokuwa mkubwa kabisa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomteremshia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Na muujiza huu unakuwa ndiyo muujiza wake uliokuwa mkubwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko miujiza yote aliyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na muujiza huu pia unakuwa ndiyo muujiza ambao ndiyo muujiza uliokuwa mkubwa kuliko miujiza yote iliyofanywa na manabii wote na mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na muujiza huu unakuwa ni muujiza wa wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote mpaka mwisho wa ulimwengu. Ni muujiza ambao uko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Ndiyo maana Qur'ani ni kitabu ambacho hakipitwi na wakati wala muda wala zama wala watu wala mahali. Katika sura ya 38, surati Swadi aya 29, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Sadaqallahu alazim. Kitabu hiki Al-Qur'anul Karim tumekuteremshia wewe mtume. Kitabu hiki ni kitabu kilichokuwa na baraka iliyokuwa kubwa kabisa, ili wapate kuzingatia kitabu hiki chenye baraka nyingi, wapate kuzingatia watu kutokana na kitabu hiki. Waliyatadhakkara ulul albabe, na wale wenye upeo wa hali ya juu kabisa katika kutafakari mambo, kupima mambo, kujua mambo, wapate kujua juu ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, wapate kuona juu ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Watukufu wa Islam, katika tafiti zilizofanywa wamekuja kuona kwamba ni kitabu ambacho kimepangiliwa katika mpangilio wa kimahesabu wa hali ya juu kabisa, na hakijawahi kupatikana kitabu, hakijawahi kutokea kitabu ndani ya ulimwengu huu kilichokuwa katika mpangilio wa kimahesabu wa hali ya juu kama kilivyokuwa kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na kamwe haitatokea mpaka kinasimama kiyama. Wamekuja kujua pia ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho ni maneno halisia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichomteremshia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, na katu hakuna kiumbe yeyote atakayeweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Qur'ani katika nafsi yake ilipokuwa inateremka ikazitangazia jamii kuu mbili za viumbe katika ulimwengu, katika dunia. Katika sura ya 17 Bani Israili aya 88 mpaka aya 89, ya ma'shara al-insi wal jinni in istata'tum qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu Bimithli hadha alqurani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Walaqad sarrafna linnasi fi hadha alquran min kulli mathalin fa aba aktharu nnas illa kufura. Sadaqa Allahu alazim. Sema uwaambie hao ya kwamba hata kama watajikusanya jamii yote ya wanadamu na jamii yote ya majini ili wapate kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, la yaatuna bimithlihi, hawatoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao. Watukufu wa Islam, wanasayansi wakaiuliza kompyuta katika ile program ya scanning programming, kwa nini kitabu hiki kimekuwa na majigambo ya kwamba hata kama zitajikusanya zile jamii kuu mbili katika dunia, jamii ya wanadamu na majini, ili waweze kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, ile Qur'ani imetumia maneno ya mkato, la yaatuna bimithlihi, hawatoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao. Wakaiuliza kompyuta, kwa sababu gani tusiweze kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki? Kwani hii Qur'ani ina nini mpaka sisi tushindwe? Wakajibiwa ya kwamba ili muweze kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki, sharti la kwanza, idadi ya watu katika dunia inatakiwa iwe septilion 626. Hilo sharti la kwanza. Septilioni moja inaandikwa moja, alafu zile sefuri tatu zinatakiwa ziwe mafungu manane, ndiyo septilioni moja. Sasa zile septilioni zinatakiwa ziwe 626. Idadi ya watu kwanza katika dunia inatakiwa iwe hivyo. Sasa mpaka dakika hii ya sasa hivi hata ile septilioni moja hatujafika. Watu wote dunia mzima tunakadiriwa kuwa ni bilioni 7.5. Kwa hiyo jambo hili hamtoweza. Sharti la pili ikaambiwa ya kwamba ipatikane sehemu moja ya 626 septilion. Maana yake watu wote katika nambari hiyo wawe ni mabingwa wa uandishi, asiwepo hata mtu mmoja aliyekuwa mbumbumbu. Alafu wapige kura katika watu wote hao, wampate mtu mmoja atakayewazidi wale watu wote. Huyo ndiye ataweza kujaribu kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Kwa kuwa masharti yote hayo hayapo katika ile idadi ya watu katika dunia, alafu ikawa wote wao ni mabingwa wa uandishi na ikawa haijafikia katika ile idadi inayotakiwa, basi maana yake ni kwamba kitabu hiki kinakuwa kipo juu ya akili za viumbe wote waliopo katika dunia. Ndiyo maana kitabu kimezungumza kinaga ubaga bila ya kubabaika wala kujigongagonga. La yaatuna bimithlihi, hawatoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao, hawatoweza kulifanya jambo hilo. Na mashindano hayo yanakuwa ni katika wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu, toka kilipoteremshwa kile kitabu mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Na mashindano hayo yanakuwa ni katika nyanja zote za kiilmu, iwe katika fasihi ya lugha, katika sayansi, na hiyo sayansi inagawanyika, iwe katika physics au chemistry au biology, iwe katika geography au history, iwe katika hisabati, fani yoyote ile ya kiilmu, Qur'ani inawaita waje kuingia uwanjani washindane nayo ile Qur'ani. Qur'ani pia haikuwaogopa watu, haikuogopa zama, haikuogopa muda, kwamba wakati huu ninapowaita hawa waje kuingia uwanjani kushindana na mimi, ni katika kipindi ambacho kinachosemwa kwamba ni kipindi cha giza la kiilmu, karne ya 7. Sasa je, utafika wakati uko mbele watu watakuwa wameendelea kama ilivyokuwa sasa hivi, ni wakati unaosemwa wa sayansi na teknolojia. Je, mashindano hayo ikifika wakati mtayaweza? Qur'ani haikuogopa zama, haikuogopa muda, haikuwaogopa watu. Zama zozote zitakazokuja, wakati wowote utakaokuja, mahali popote utakapofika, watu wowote watakaokuja katika dunia, Qur'ani itapambana nao, kwa sababu ni kitabu cha wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote, na kila zama zinakuwa na mambo yake. Sasa zama zozote zile zitakazokuja, Qur'ani itakuwa iko mbele, ilikwishafika, na Qur'ani itakwenda sambamba na hizo zama na hao watu na hapo mahali. Katika mashindano haya Qur'ani haikuwaogopa watu, haikuogopa zama. Watukufu wa Islam, Qur'ani ikawaambia ya kwamba hamtoweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, hamtoweza. Imetumia maneno ya mkato tu, la yaatuna bimithlihi, hamtoweza kuandika kitabu kama hiki. Qur'ani ikaleta ushawishi, kuwashawishi wale inaowaita waje kuingia uwanjani washindane. Ikawaambia kuandika kitabu kama hiki chenye sura 114 ni jambo lililokuwa kubwa mno kwenu, hamuwezi. Qur'ani ikawaambia waandike sura 10 tu. Kuandika kitabu kizima kama hiki ni jambo kubwa kwenu, hamtoweza. Basi njoni muandike sura 10 tu. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 13 mpaka 14, am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqin fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah wa an la ilaha illa hu fahal antum muslimuna. Hivi wao wanasema ya kwamba hii Qur'ani ameitunga yeye mwenyewe mtume, basi leteni sura 10 tu muftarayatin, zilizokuwa za uongo zenye kutungwa, leteni, andikeni na muwaite munaotaka kuwaita waje kulishuhudia jambo hili, kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam yastajibu lakum, ukiwaona wamenyamaza kimya hawasemi neno, fa'lamu annama unzila biilmi llah, kwamba hii Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa an la ilaha illa hu fahal antum muslimuna, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi nyinyi hamtaki kujisalimisha kwake Mwenyezi Mungu.
Qur'ani ikaja ikawaambia tena kwamba kuandika aya 10, sura 10 ni jambo lililokuwa kubwa vile vile kwenu. Leteni sura moja tu. Katika sura ya 10, surati Yunus aya 38, Qur'ani ikasema am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqina. Hivi nyinyi mnasema ya kwamba hii Qur'ani ameitunga yeye mwenyewe huyu mtume? Bas andikeni sura moja tu iliyokuwa ya uongo na muwaite hao munaotaka kuwaita waje kulishuhudia jambo hili kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli. Aya hizi zote zilikuwa ni makiyatun, ni katika kipindi cha Makka. Kilipofika kipindi cha Madina, Qur'ani ikaja ikasema katika sura ya pili Al-Baqara aya ya 23 mpaka 24, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Sadaqa Allahu al-azim. Na ikiwa kama nyinyi mpo katika mashaka juu ya kitabu chetu hiki Al-Qur'anul Karim, juu ya maneno yetu haya Al-Qur'anul Karim tuliyomteremshia mja wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii Qur'ani ameitunga yeye, leteni sura moja, andikeni, iliyokuwa mfano wa hii Qur'ani, na muwaite hao munaotaka kuwaita kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waje kulishuhudia jambo hili ikiwa kama nyinyi mnasema kweli. Fa in lam taf'alu, na mkiweza kufanya hivyo, walan taf'alu abadan abadan abada, hamtoweza kufanya jambo hilo. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Uiddat lilkafirina, umeandaliwa huo moto kwa ajili ya makafiri. Kuni zake ni mawe na watu. Katika mwili wa mwanadamu pia ndani yake kuna moto. Mwili wa mwanadamu una nguvu za kinishati, za kiumeme. Kuna moto na kuna aina ya mawe yana uwezo wa kuhifadhi joto la moto. Sasa ule moto unaopatikana ndani ya mwili wa mwanadamu na ule moto unaopatikana katika aina hiyo ya mawe yenye uwezo wa kuhifadhi joto la moto na ule moto wenyewe wa Jahannam, inakuwa moto juu ya moto. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin. Qur'ani mlango huu uko wazi, inawataka watu katika wakati wote na muda wote na zama zote waingie uwanjani kuja kushindana nayo ile Qur'ani. Ni muujiza ambao una uwezo wenyewe wa kusimama na kuwaita watu waje kushindana nao. Ni muujiza ambao una uwezo wenyewe ukiulizwa ukajibu. Una uwezo pia wa kujitetea. Muujiza huu hauhitaji Yule mtume husika anayehusika na muujiza huu awepo katika dunia. Hata kama atakuwa hayupo katika dunia, ile Qur'ani yenyewe ina uwezo wa kusimama katika dunia na kuwaita wanadamu waje washindane nayo. Ni muujiza wa ajabu, na unapoulizwa unajibu wenyewe, na una uwezo wa kutoa ushawishi ili kuwafanya wale watu inaowaita wafanye haraka sana, waje kuingia uwanjani, waje kushindana nayo ile Qur'ani. Watukufu wa Islam, katika tafiti zilizofanywa pia wamekuja kujua ya kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne ya 7. Tafiti zimefanywa na wakaweza kujua ya kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo katika matbaha haya ya karne ya 20 na 21 ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7 kupitia kwa Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4 An-Nisa aya 82 anasema, afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min 'indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sadaqa Allahu al-azim. Hivi hawaizingatii hii Qur'ani? Lau kama hii Qur'ani ingekuwa imetoka kwa kwake yeye asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wangalikuta ndani ya ile Qur'ani kuna makosa mengi. Wapinzani wa Qur'ani wa karne ya 20 na 21 wametoa hoja, wakasema kwa kuwa Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina makosa kidogo, lakini ingekuwa Qur'ani haikutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imetoka kwingine, mathalani imetoka kwa mwanadamu, ni kitabu alichoandika mwanadamu, basi ingekuwa ina makosa mengi. Qur'ani haina makosa kidogo wala haina makosa mengi, ila katika Qur'ani kuna msamiati wa neno makosa. Qur'ani kuwa na msamiati wa neno makosa haina maana ya kwamba ile Qur'ani kwa kuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ina makosa kidogo. Qur'ani haina makosa kidogo wala haina makosa mengi, isipokuwa ndani ya Qur'ani kuna msamiati wa neno makosa. Hii ni hoja inayotolewa na wapinzani wa Qur'ani wa karne ya 20 na 21. Watukufu wa Islam, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kitabu hiki kitadumu katika wakati wote na muda wote na zama zote mbele ya watu wote mpaka mwisho wa kiyama. Katika chuo kikuu cha Uingereza cha Birmingham, hapa wanatunza nyaraka zile za kale, zinatunzwa hapa Birmingham, na kila baada ya muda fulani wataalamu, jopo la wataalamu wanazipitia zile nyaraka, wanazikagua na kuziweka katika hali nzuri ili ziweze kudumu kwa muda mrefu, wapate faida vizazi vinavyokuja. Ghafla wakakutana na kitabu ambacho karatasi zake ni ngozi ya mnyama. Wakasimamisha ile pangapangua, kikawashangaza sana kitabu kile.
Lazima kitabu hiki kitakuwa na umri mrefu, manake karatasi iliyotumika kuandikia kitabu kile ni ngozi ya mnyama. Ikaundwa tume ya uchunguzi kutoka chuo kikuu sasa Oxford. Anachaguliwa Profesa Susan Waugh, anakuwa ndiyo mkurugenzi wa utafiti wa kukichunguza kile kitabu, akisaidiwa na Profesa David Thomas. Huyu ni profesa kuhusu dini ya Kiislamu na dini nyingine na utamaduni wa watu wa Mashariki ya Kati, wakisaidiwa na Dr. Muhammad Isa Waile. Huyu anatokea chuo kikuu cha Birmingham. Huyu ni mtunza nyaraka za watu wa Mashariki ya Kati na tamaduni zao, wakisaidiwa na mabingwa wengine. Cha kwanza kabisa walichokichunguza wao ni kutaka kujua ngozi ile ni ya mnyama gani na aliishi kipindi gani. Wakaja wakatumia ile radio carbon, wakachunguza ile carbon yake ina umri gani, wakaikuta ya kwamba ina umri kati ya mwaka wa 668, 568 mpaka 645 AD. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwaka wa 570, amekufa mwaka wa 633 AD. Kwa hiyo ngamia huyu aliishi katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaomba kule msaada kutoka Oxford. Kule kuna kitengo maalum cha kusoma lugha za kale. Kuna lugha zingine mabaki ya maandishi yake yapo, lakini wale wenye kuzisema zile lugha hawapo katika dunia, na lugha zingine zimefutika, na lugha zingine hazijulikani, lakini maandishi yake yapo. Wakakifanyia utafiti lile jopo la wataalamu, wakaja wakagundua ni kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na mwandishi aliyekiandika alikuwa anasomewa na Bwana Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Walipojua hilo, wakachukua Qur'ani ile ya karne ya 7 na hii ya katika matbaha haya, wakaziingiza kwenye kompyuta, alafu wakaiuliza kompyuta, je, kuna tofauti baina ya Qur'ani hii na hii, hii ya karne ya 7 na hii ya karne ya 20 na 21? Kompyuta ikajibu kwamba hakuna tofauti, hii ndiyo hii na hii ndiyo hii, hakuna tofauti ya herufi wala nukta. Waandishi wa habari wanasubiri huko waambiwe, wanakuja kuzungumza na dunia. Mkurugenzi wa utafiti Profesa Susan Waugh anazungumza na waandishi wa habari, anakuja kusema ya kwamba huu ndio ushindi mkubwa kwa umma wa Kiislamu, kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7. Mifano kama hii tunayo zaidi ya 1000 ya marafiki zetu hawa kukubali ya kwamba kitabu hiki tulichokuwa nacho leo Al-Qur'anul Karim ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam karne ya 7, na ndiyo hiyo hiyo itakayoendelea kubakia mpaka mwisho wa ulimwengu huu.
George Bernard Shaw, huyu ni Mwingereza, ni mwanahistoria, mwanafalsafa. Bwana huyu kila kukicha huichunguza Qurani, wapi Qurani ilipokosea katika maneno yake au mafundisho yake apate kuikosoa, wapi Uislamu ulipokosea katika mafundisho yake apate kusimama na kuukosoa, wapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokosea katika maneno yake, katika mafundisho yake apate kukosoa. Karne ya 18 alisikika mtu huyu akisimama na kuichukua Qur'ani kwa mkono wake wa kulia na kuinyosha juu, akasema hiki ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kudumu kwa karne 12. Karne ya 18 Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Karne 12. Anasema ndiyo kitabu pekee kilichoweza kudumu katika muda huo wote, kikibakia katika usahihi wake, ukweli wake, uthibiti wake, kitabu kikibakia na lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu. Vile vitabu vingine leo, Taurati, Zaburi na Injili, huwezi ukavipata katika lugha zake mama zilizoteremshiwa vitabu hivyo. Vimebakia katika tafsiri za lugha mbalimbali tu, na kila mwaka kunatolewa tafsiri mpya, na kila tafsiri moja inakuwa tofauti na tafsiri ya mwaka uliopita. Kwa hiyo vinazidi kuwa mbali mno na ule umwanzo wake, ukweli wake, usahihi wake, uthibiti wake. Akasema Qur'an, kitabu hiki kimebakia katika version yake moja tu. Qur'ani ni kitabu cha kiversion. Maneno haya yanasemwa na mpinzani mkubwa wa Qur'ani. Anakubali ya kwamba kitabu hiki kipo katika usahihi wake ule ule. Watukufu wa Islam, uhakika wa mahesabu wa hali ya juu ndani ya kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim unakuja kuonekana, unakuja kupatikana kutokana na ukweli wa kwamba ile Qur'ani haikuteremshwa yote kwa mara moja. Qur'ani imeteremshwa kidogo kidogo, sura zake na aya zake kumteremkia yule Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na sababu mbalimbali. Kila sura na kila aya ina asbabu nuzul ya kuteremkia na ina mahali ilipoteremkia. Sura zake na aya zake zilimteremkia Mtume kidogo kidogo, alafu zikaja zikakusanywa zote na kuwa kitabu kimoja kama hivi unavyoiona leo Qur'ani ilivyo. Na ukaisoma unakuja kukuta ya kwamba Qur'ani ipo kwenye mtiririko uliokuwa thabiti kabisa, na huwezi ukasema ya kwamba kitabu hiki kiliteremshwa kidogo kidogo. Sababu ya ile Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo, kwa nini kitabu hiki kiliteremshwa kidogo kidogo? Kwa nini kitabu hiki hakikuteremshwa kama vilivyoteremshwa vile vitabu vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili? Vitabu vile viliteremshwa kumteremkia yule mtume husika na ule umma husika, chote kwa mara moja. Lakini Qur'ani haikuteremka hivyo, imeteremka kidogo kidogo, sura zake na aya zake kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23, alafu kikaja zikakusanywa sura zote na aya zote zikaja kuwa katika kitabu kimoja kama hivi unavyoiona Qur'ani ilivyo. Sababu ya Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo, ile Qur'ani yenyewe imesema katika nafsi yake, Qur'ani imesema yenyewe katika sura ya 17 Bani Israila aya 105 mpaka aya 106, Qur'ani imesema wa bilhaqqi anzalnahu wa bilhaqqi nazala wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Kwa ajili ya kuleta haki katika dunia, katika ulimwengu, ndiyo maana tumeiteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka. Hatukukupeleka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe uwe ndiye muonyaji na mtoaji wa habari njema. Wa Qur'anan faraqnahu, na hii Qur'ani tumeigawanya, tumeitawanya sehemu kwa sehemu kwa kukuteremshia wewe mtume kidogo kidogo. Litakra'ahu ala nnasi ala mukith, ili upate kuwasomea watu hii Qur'ani kwa kituo. Sababu ya kwanza ya Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo, apate kuwasomea watu ile Qur'ani kwa kituo. Zile sura na zile aya zilizoteremka mwanzo ihakikishwe ya kwamba zimefikishwa kikamilifu, zimeeleweka, zimehifadhiwa, zimefanyiwa kazi kinadharia na kivitendo. Sababu ya kwanza ilikuwa ndio hiyo, alafu ndiyo zinateremka aya nyingine au sura nyingine. Sababu ya kwanza apate kuwafikishia watu kikamilifu ile Qur'ani, iwe imehifadhiwa ile Qur'ani, imefanyiwa kazi kinadharia na kivitendo, na ule ujumbe umeeleweka na umefikishwa kikamilifu, ndiyo inateremshwa tena sura nyingine na aya nyingine. Ile Qur'ani yenyewe inajieleza hivyo, litakra'ahu ala nnasi ala mukith. Alafu anasema wanazzalnahu tanzila, na tumeiteremsha kidogo kidogo ili iwe ni nyepesi kuhifadhika. Sababu ya pili ya Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo ni moja katika namna ya ulinzi wa kuilinda Qur'ani. Ni kitabu ambacho hakina ulinzi wa aina moja. Kila sura ina mahali ilipoteremkia, na kila aya na kila sura na kila aya ina asbabu nuzul. Ukiandika aya yako au sura yako ukasema hii ni Qur'ani, watu watakuuliza iliteremkia wapi na nini asbabu nuzuli ya aya hiyo au sura hiyo. Kwa hiyo zile sura zote za Qur'ani na aya zote za Qur'ani kuwa na asbabu nuzul na kuwa na sehemu ilipoteremkia inakuwa pia ni moja katika namna ya ulinzi wa kuilinda ile Qur'ani. Ni kitabu ambacho hakina ulinzi wa aina moja. Ulinzi uliowekwa ndani ya Qur'ani ni wa aina nyingi, ili kuwazuia wanadamu wasiipotoshe ile Qur'ani. Ukiandika sura yako au aya yako ukasema hii ni aya ya Qur'ani, hii ni sura ya Qur'ani, swali la kwanza utaulizwa iliteremkia wapi na nini asbabu nuzuli ya kuteremka kwa aya hiyo. Kwa hiyo zile sura zote za Qur'ani na aya zote za Qur'ani, kila sura na kila aya ina sehemu iliyoteremkia, iwe makiyatun au madaniyatun, na kila sura na kila aya ina asbabu nuzuli ya kuteremka kwa sura hiyo au aya hiyo. Ni moja katika namna ya ulinzi wa kuilinda ile Qur'ani. Katika sura ya 25, Surat Al-Furqani, aya 38 inasema waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida, wakasema wale waliokufuru, mbona mtume huyu hakuteremshiwa kitabu hiki chote kwa mara moja?
Mbona umma huu haukuteremshiwa kitabu hiki chote kwa mara moja kama ilivyokuwa katika umma zilizotangulia, kwa manabii na mitume waliotangulia? Waliteremshiwa kile kitabu husika kwa ule umma na kwa yule mtume chote kwa mara moja. Mbona kitabu hiki hakikuteremshwa hivyo? Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo pia inakuwa ni moja ya ushahidi wa kuonyesha ile Qur'ani hakuitunga mtume, kwamba ile Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na hili lilikuja kuthibiti. Makuraishi walipotumia mbinu zote na hila zote na mikakati yote ya kumzuilia mtume, Uislamu usiende mbele, mtume asinawiri, watu wakaingia katika dini makundi kwa makundi, akawa amepata nguvu. Walijaribu kumzuilia jambo hilo lisiwepo, lakini kila siku mtume alikuwa ananawiri, watu wanaingia kwenye dini makundi kwa makundi, Uislamu unapata nguvu. Makureishi wakaona kwamba hila zote tumemaliza, hatujafaulu, basi twende kwa wanawazuoni wa Kibani Israili tukatake msaada kwao. Wakubwa wa makabila ya Kiarabu wakaketi chini wakakubaliana hivyo kwamba tutume kundi liende kule Madina ambako ndiko walikokuwa wanakaa wale wanawazuoni wa Kibani Israili, waende wakawaulize wanasemaje wao kuhusu huyu Muhammad. Kwa nini wanakwenda kuwauliza wanawazuoni wa Kibani Israila? Kwa sababu wao ni watu waliokuwa na uzoefu wa unabii na utume na wahai. Vitabu vingi vimeshateremka kwao, Taurati, Zaburi na Injili. Manabii wengi wameshafika kwao mpaka kufika yule mtume wa mwisho Nabii Isa alayhi salatu wassalamu, aliyekuja kuufunga mlango wa unabii na utume katika tumbo la Nabii Yakubu alayhi salatu wassalam, alikuwa tayari amekwishafika. Na hawa Waarabu wa Makka ndio kwanza wanajiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kwanza Qurani inaendelea kuteremka. Hawa Bani Israili ni watu waliokuwa na uzoefu wa unabii na utume na wahi, na hata ile Qurani yenyewe imewaita ya ahlal kitabi, enyi watu mliokuwa na uzoefu wa unabii na utume na wahi. Wanafunga safari wakaenda kule Madina, wale waliochaguliwa. Walipofika wakawauliza wanawazuoni wa Kibani Israili, mwasemaje kuhusu mtu huyu Muhammad huyu? Kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu au ni mbabaishaji tu? Wanawazuoni wa Kibani Israili wakawaambia Makuraish, nendeni mkamuulize maswali matatu, akiyajibu kweli huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na akishindwa kuyajibu maswali hayo atakuwa yeye ni mbabaishaji, ni mrongo. Lolote mtakalotaka nyinyi kumtenda nyinyi mtendeni tu. Walikuwa wanaelewa ya kwamba maswali yale hakuna anayeweza kuyajibu, lazima atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu anayeteremshiwa wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima atayajibu akiwa kama yeye kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanampima hapa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanataka kujua waone maneno anayoyasema yanatoka kwake au kuna chanzo anachokitegemea. Wakawaambia swali la kwanza, nendeni mkamuulize kuhusu habari ya vijana wa pangoni, akuambieni. Qur'ani imewataja kwa jina la Ashabul Kahfi, kwamba habari yao ilikuwaje, hadithi yake ni tamu. Habari ya vijana hawa Waarabu hawaijui, kwao ni ngeni, na katika eneo zima la Aljaziratul Arabia hawaijui. Habari hii inahusiana na hawa Bani Israili katika historia ya vitabu vyao na manabii wao na mitume wao. Nendeni mkamuulize aseme habari ya vijana hawa, aeleze. Swali la pili, nendeni mkamuulize juu ya yule msafiri mwenye nguvu.
Aliyesafiri kutoka mashariki ya ardhi mpaka magharibi yake. Qurani imemtaja kwa jina la Dhulqarnaini. Nendeni mkamuulize aseme habari ya huyo mtu. Wenyewe Bani Israili wanamuita Sayus, wazungu wanamuita Pasha. Katika kitabu kitakatifu Biblia ametajwa kwa jina la Koresh. Nendeni mkamuulize aseme habari ya mtu huyu. Huyu ni mmoja katika wafalme waliotokea katika zile falme kubwa nne zilizokuja katika dunia. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Babeli. Qur'ani imeutaja kwa jina la Babila, wazungu wanauita Babylon, Kiswahili tunasema Babeli. Katika ufalme huu walitokea wafalme wanne. Wa kwanza ndiye Namrudh bin Kanaani, wa pili Nebukadreza, wa tatu Belshaza, wa nne Evil Mordaki. Hawa wote walidai uungu kwamba ni waungu waabudiwe. Ukaanguka ufalme huu katika dunia, ndiyo ukasimama ufalme wa Waajemi na Waamedi. Wazungu ufalme huu wanauita Mindo Pasha. Katika ufalme huu nako pia walitokea wafalme wanne. Wa kwanza ndiyo huyu Dhulqarnain. Huyu ni Muislamu na ni mcha Mungu na ni mmoja katika watu waliotawala dunia mzima. Inasemekana alifika pale kwenye Al-Kaaba akahiji, na inasemekana pia kwamba alikutana na Nabii Ibrahima alayhi salatu wassalam. Huyu ndiye aliyeujenga ule ukuta uliokatisha maeneo ya China kule mpaka katika maeneo ya Kisovieti ya Urusi ya zamani. Ukuta huu wazungu wanauita The Great Wall of China. Aliujenga huyu Dhulqarnaini. Na watu hawakujua habari ya ukuta huu mpaka Qurani ilipoteremka ikautaja. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, moja katika mambo aliyoyafanya alipoingia katika ofisi ya ukhalifa, aliunda tume kwenda kuutafuta ukuta huu wa Dhulqarnain. Alipotembelea maeneo yale ya mashariki ya mbali, akawakuta wale watu, wakamwambia Dhulqarnaini, tusaidie kuhusu hawa Yajuju wa Majuja, tusaidie kutokana na ilmu yako. Qurani inasema kwamba Dhulqarnaini alisema kuambia wale watu, atuni zubura alhadidi, nileteeni vipande vya chuma. Wakamletea vipande vya chuma. Hatta idha sawa baina sadafaini, akawaambia wavipange vile vipande vya chuma baina ya mlima na mlima. Baina ya mlima na mlima kuna kuwa na bonde, wapange mpaka vifikie usawa wa milima miwili. Akawaambia vile vipande vya chuma walivyovipanga, Qur'ani inasema akawaambia waviwashe moto. Hatta idha ja'alahu nara, walivyoviwasha moto vile vipande vya chuma vikawaka, vikaja kuwa uji uji wa moto. Qala atuni ufrighi alayhi qitra, akaambia sasa hivi yeyusheni shaba. Wakayeyusha shaba. Walipoyeyusha ile shaba, akawaambia waimwage juu ya kile chuma kilichoyeyuka, vikakamatana.
Form 5 na form 6 katika somo la chemistry kuna kitu anasoma kule rusting, jinsi kutu inavyojitengeneza katika chuma ni kutokana na hewa ya oxygen na maji ya mvua, ndiyo kinapatikana kitu kinachoitwa kutu. Kile chuma kinaliwa. Shaba hailiwi na kutu. Ule ukuta angaliumimina kwa chuma kitupu tu, leo usingekuwepo. Una zaidi ya miaka 4500, lakini mpaka leo ule ukuta upo. Watu wenye mapesa yao na wenye kubahatika kwenda huko China wanafika wanauona. Na China unawaingizia mapesa mengi sana ukuta ule. Kwa hiyo hapa zimetumika fani tatu: physics katika kutafuta uimara wa kitu, chemistry katika uchanganyaji, mambo ya maabara, na uwezi ukachanganya, lazima hisabati itumike. Alikuwa msomi huyu, alikuwa ni mwanasayansi. Formula hii ndiyo formula ambayo inayotumika leo dunia mzima katika vyuma ambavyo hawataki iingie kutu. Wakishakimimina kile chuma, wanayeyusha shaba, wanamwaga juu yake kuizuia ile kutu isile kile chuma, kama ilivyokuwa katika propeller shaft ya meli, haitakiwi iliwe na kutu. Wakishaimwaga ile kile chuma, wakati wanakimwaga wanakimimina, ni lazima wayeyushe shaba wamwage juu yake kuzuia ile kutu isile ile propeller shaft ya meli, na ikiliwa na kutu au chumvi haitozunguka na kile chombo hakitokwenda. Formula hii aliifanya Muislamu na imetajwa na kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na leo dunia mzima wanaifuata formula hii. Alikuwa msomi huyu, alikuwa mwanasayansi, alikuwa mwanakemia, mwanahisabati, mwanafizikia. Katika kwenda kule, Qur'an nasema hatta idha balagha maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamiyatin wa wajada indaha qauma. Katika aya 86 sasa, kwamba Dhulkarnaini alipokwenda maeneo yale, alipofika, alifika wakati wa magharibi, akaliona jua linazama kwenye matope yaliyokuwa meusi. Iangalie Qurani. Qurani inasema kwamba alipofika kule ilikuwa ni wakati wa magharibi, jua ndio linazama, akaliona jua linazama katika matope yaliyokuwa meusi. Hapa Qurani haizungumzi habari ya matope meusi. Hapa Qurani inazungumza habari ya visible horizon, ndio kitu inachozungumza hapa Qurani. Ukiwa unasafiri alafu kule mbele unakokwenda katika barabara, ukiangalia kwa mbali unaona kama maji yanacheza hivi. Wewe uko kwa mbali unasema pale kuna maji, lakini ukifika pale yale maji yakuti, unakuta kama kawaida. Alafu ile hali unaiona tena iko mbele. Ukienda tena kule nako vile vile unaona kuna maji, ukifika hakuna maji. Jua wakati linazama, rangi itakayokuwa ya mwisho kutokea itakuwa ni rangi nyeusi. Na wakati lile jua linapokuwa linazama, wewe pale ulipo ukisimama ukiangalia kule linakozama lile jua, Aidha lile jua kule linakozamia kuna mlima au kuna mto au kuna bahari, utaliona lile jua kama linazama ndani ya matope yaliyokuwa meusi. Lile ni jicho la uongo linalokudanganya wewe. Sasa hapa watu wa geography ndio wanaohusika na habari hii, watu wa astronomy ndio wanaohusika na habari hii. Kwa hiyo hapa Qur'ani inachosema ya kwamba yule Dhulkarnaini kule alifika wakati wa magharibi, na wakati huo lile jua lilipokuwa linazama, alichokiona yeye ni horizon, visible horizon, ndiyo alichokiona yeye. Wakati jua linachomoza kule kukiwa na bahari, utaliona lile jua kama linatoka ndani ya maji, lakini ukienda ile hali pale huikuti. Ukikaa kwa mbali ukiangalia unaona kama yale mawingu yameinama ndani ya maji. Ukienda unaikuta ile hali iko mbele, ukiifuata tena huioni, unaikuta iko mbele. Ile wanaita visible horizon, ndio kitu alichokiona yule Dhulkarnaini. Kwa hiyo hapa Qurani inaelezea habari hapa ni ya geography, ndio wanaohusika na habari hii, watu wa astronomy ndio wanaohusika na habari hii, kwamba alichokiona yeye huyu hakuona matope meusi, lile jua liko maili 95 milioni kutoka pale ulipo, huwezi ukalikuta. Hali hii inajitokeza kwenye milima na katika ule muinamo wa yale mawingu yanakoinamia kule, ndio unaona vile, au kwenye milima ndio inatokea hiyo. Kwa kiasi hiki alichonikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Kwa leo tunasimama hapa, insha Allah tutaendelea kesho na darasa letu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Annisaa TV.